NRTV, jifunze hata kama chini ya mti.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea katika vipindi vyetu vya sira ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam katika kitabu chetu cha Asiratu An-Nabawiyatu Ash-Sharifa cha Sheikh wetu Ismail bin Nasr bin Said Al-Aufi, Allah mtukufu amhifadhi. Sasa hivi tunaelekea kwamba Salman ametoka katika mji ule wa Nasibain anaelekea katika mji wa Amuria. Sasa alipokufa huyu rafiki yake watatu Salman, au askofu watatu ambaye ni mwema ambaye ameishi na Salman, alipokufa wadufina na akazikwa pia. Sasa Salman akaelekea katika mji wa Amuria, hatta ata ar-rajul alladhi wasafahu lahu sahibu, mpaka akaenda kwa mtu ambaye amesifiwa, amepewa maelezo yake na yule ambaye askofu wake watatu. Sasa Salman akamwelezea huyo askofu wanne ambaye amekutana naye katika mji wa Amuria, akamwambia Salman anamwambia huyo askofu kisa chake, akamuelezea kisa chake chote, bana, nimetoka kwa mtu fulani nikaenda kwa fulani na kwa fulani, alafu ndo nikafika kwako na ilikuwa hivi na hivi na hivi, akamuelezea. Sasa yule askofu wa nne akamwambia aqim indi, kuwa pamoja na mimi. Salman akamwambia Salman anasema kuelezea kisa hichi, anasema fa aqamtu inda khairi rajulin, na mimi nikakaa kwa mtu ambaye alikuwa ni bora. Manake anamsifu, anasema kwamba naye alikuwa ni mtu katika dini nzuri, ala hadi ashabihi wa amrihim, naye yupo katika mwongozo ule ule wa wale watu ambao ametoka kuishi nao maskofu ambao walikuwa wema na wapo katika jambo lile lile, wote katika dini ambayo ipo sawa. Wa fi Amuria, na katika mji wa Amuria Salman akaanza kufanya kazi na kisha akaelekea katika kutafuta riziki. Manake akawa ana ng'ombe wake Salman na akawa na mbuzi wake anawafuga na anawachunga. Lakini sasa ilipofika muda, naye huyu askofu wanne naye ikamdhihirikia mauti. Sasa Salman akasema kumwambia huyu askofu, ya fulani, ewe fulani, inni kuntu maa fulani, hakika mimi nilikuwa pamoja na fulani. Fa awsa bi ila fulani, akanihusia nende kwa fulani. Thumma awsa bi fulani ila fulani, kisha fulani thumma awsa bi fulani ila fulani, kisha fulani akanihusia nende kwa fulani. Thumma awsa bi fulanun wa ilaika, thumma awsa bi fulanun ilaika, kisha fulani akanuhusia nende kwako. Fa ila man tusibi, wewe unanuhusia nende kwa nani? Wa bima ta'murun, na kwa kitu gani unaniamrisha? Sasa huyu askofu wanne akamwambia Salman, ya bunayya, ewe kitoto changu, wallahi, anamwambia na kwa pia kwa Mungu, la a'lamu ahadan, simjui mtu asbaha ala ma nahnu alayhi, ambaye yupo katika njia ambayo sisi tumepita. Faamuruka, na wewe ni kuamrishe, antadhhaba ilaihi, uende kwake yeye, watabqa indahu, na ubakie kwake yeye. Simjui mtu, anasema huyu askofu, walakin qad adalla, isipokuwa nitakupa habari kwamba adalla, imechomoza zamanu nabii, kipindi cha nabii, waqtaraba mawaidu bi'thatihi, na imekaribia kipindi cha kutumwa nabii. Yakhruju bi ardhi al-arab, na huyo nabii anatokea katika mji wa bara la Arabu. Yakunu makanu, inakuwa sehemu ya hijratihi, ya kuhama kwake, ila ardhin, katika ardhi, baina harrataini, ardhi ambayo ipo baina ya mawe mawili meusi. Harrataini ni mawe mawili meusi. Wa il Madina, anasema katika mji wa Madina ndo kuna hiyo harrataini. Fal makanu mushar ilayhi wal madinatu munawwara. Hapa katika kuelezea Sheikh anasema kwamba sehemu inayokusudiwa harrataini hapa ni mji wa al Madinatul Munawwara. Sasa bainahuma nakhilun, anasema katika huo mji ndo huyo nabii atakuwa ndo anafanya hijra, na katika mji huo huo kuna bainahuma, katika hiyo harratain, yani mawili meusi hayo, katikati yake kuna nakhilun, kuna mtende. Sasa kuna alama ambazo huyu nabii pia zinamfanya zimjulishe kwamba huyu nabii, ambazo hazijifichi alama hizo. Akasema kuzitaja miongoni mwa hadithi hizo, akamwambia, yani huyu askofu wanne anamuelezea Salman, anamwambia yaakulu hadia, huyo nabii anakula zawadi, ukimpelekea anaila, wala yaakulu sadaka, lakini ukimpelekea sadaka yeye haili. Wa baina katafaihi, na baina ya mabega yake mawili, khatimun nubuwa, kuna Muhuri au muhuri wa utume. Fa in istata'ta, wewe ukiweza, antulhiqa, kuungana, bitilka albiladi fafal, ukiweza kuungana na mji huo wa bara la Arabu ambao mji wa Madina, basi fanya hivyo upesi. Fafal, fanya hivyo upesi. Thumma mata sahibu Salman, kisha huyu mtu wa nne wa Salman naye akafa. Salman akabakia katika mji wa Amuria kwa muda mrefu kidogo. Kisha Salman akaleta karari, manake akaamua sasa aondoke katika mji wa Amuria kuelekea katika mji wa bara la Arabu, haithu yubathu an-nabiyul muntazar, sehemu ambapo anatumwa nabii mwenye kusubiriwa. Tafikia hapa, tutakuja kuendelea kipindi kijacho kwa haya machache. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
NRTV, jifunze hata kama chini ya mti.